Na mtazamaji wa TTV, leo tunayo furaha kubwa sana kutembelea kundi la waimbaji wa Groupe Alleluia. Ni group ambayo imejizolea umaarufu sana kambini Nyarugusu na hata nje ya kambi hii pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Okay, kama unavyoona hawa ndio waimbaji wa Groupe Alleluia. Ni group ambayo ilianza toka mwaka wa 1988 na mpaka sasa ukipiga hesabu za haraka haraka ina miaka 33. Wengi wao walikuwa bado hawajazaliwa. Pia hapa kuna wasemaji wao kama unavyoona, pia na viongozi wa kundi hili. Ni group ambalo lina nyimbo nyingi sana. Tutakwenda kujua idadi yao ni wangapi na mpaka sasa wale ambao waliolianzisha hili kundi kama bado wapo, na mpaka sasa ni kipi ambacho wanakiandaa kwa mashabiki wao. Okay, kaa pamoja na mimi mtazamaji wangu wa Tanganyika TV. Usikose kulike na kusubscribe channel yako. Moja kwa moja naanza hapa kwa mzee wangu, atakwenda kwanza kwa kujitambulisha. Gani?
Ya, asante mtangazaji, nafahamika kwa jina la John Atanda. Mimi ndio kiongozi wa kundi hili ambalo Groupe Evangelique Alleluia. Ni nafanya kazi pamoja na vijana hao ambao nawaona hapa, na ni mimi kiongozi wao ninawakilisha.
Aya, asante sana John Atanda. Kuna watu walitaka kujua grupe hili la Alleluia lina miaka mingapi?
Ya, ni kundi ambalo lina sasa miaka 33 kwa sababu limeanza pale nyumbani kwetu DRC tangu tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka wa 1988 pa Mao Msombo pale Baraka katika jimbo la Mshimbaki, ni hapo kolektivite ya Mtambala, ni hapo kundi hili limeanzishwa na mpaka sasa hivi lipo.
Asante sana. Unaweza kukumbuka aliyekuwa mwanzilishi wa kundi?
Ya, limeanzishwa na Mungu lakini kupitia mtumishi Biatanga Ochi Gerard, ni yeye alipata maono kutoka Mungu na akawa amelianzisha kundi hili pale Mshimbaki Mao, akiwa chini ya kanisa la Free Methodist Church au Eglise ya Libre Methodiste Congo kwa sasa hivi.
Asante sana John. Kuna watu walitaka kujua Groupe Alleluia kwa sasa hivi ina album ngapi?
Ya, ni kwamba tunakuwa na nyimbo nyingi ambazo tumekwisha kuzirekodi. Tuna albamu karibia 5 ambayo tumerekodi kwa hapa kwa hali hii ya ukimbizini, lakini kuna wale ambao walibaki nyumbani pia wanafanya albamu zao huko kama Kalemie, Nundu na sehemu zingine, wana albamu zingine ambazo wamesha rekodi, lakini hapa tangu tumeanza tumekuwa na albamu 5.
Kwa unataka kusema kuwa hapa kuna kitengo kimoja alafu Kongo kumebaki kikundi kingine cha Alleluia?
Ya, ni kwamba kundi hili limeanzishwa kama nilivyosema pale Maoma Msombo, na kisha vita watu wengi, wanamemba wake wengi walikimbilia kwenye makambi ya Tanzania, hususan Nyarugusu. Kwa hiyo Nyarugusu ikawa kama kitovu kikubwa cha kundi, na mpaka sasa hivi ni hapa Nyarugusu ambako kunaonekana uongozi wa jumla wa kundi mzima la Alleluia, ikiwa Kongo na sehemu zingine zote, Malawi na kadhalika.
Kwa mujibu wa mwanzilishi alitaka kusema au tuseme nini ilikuwa lengo la yeye kuanzisha kundi hili?
Ya, ni kundi la Kikristo, ni kundi la Kikristo na Wakristo wote wana maono mamoja, ni kwenda kuishi umilele mbinguni. Ina maana kundi lina vision ya kuwaelekeza watu kuishi maisha ya umilele pamoja na Yesu mbinguni kama Wakristo wengine.
Ha, kipindi mlikuwa bado mpo Kongo, hakuna album moja ambayo mliwahi kuitoa huko au zote hizo tano mmekuja kuzitolea huku na zile zingine ambazo zilikuwa zikiimbiwa nyinyi wengine ndio wamezitoa toa huko?
Ya, tukiwa Kongo bado tulikuwa hatujatoa albamu, Hatujatoa albamu na kazi ilikuwa bado haijakuwa imesambazwa sehemu nyingi, bado ilikuwa imejibana pale Mao, na lakini tulipokuwa tumevuka ndipo tulianza kurekodi, lakini kiisha pia wao pia waliobaki Kongo wengine makundi mengine yakaanza kurekodi huko, lakini tulipokuwa sote hatujakimbia hapakuwepo na albamu ambayo imefanyika pale nchini.
Albamu ya kwanza hapa kambini ambayo mlitoa ilitambulika kwa jina gani?
Yeah. Tumefanya albamu ya kwanza ilikuwa pale Nairobi, lakini ikawa ina matatizo mpaka sasa hivi hatukuiweza kuifanya, lakini ipo na ilitambulika kwa jina la Mbela, lakini tukuweza kufanikisha kuitoa kwenye studio. Ilibaki pale kwa waliokwenda kurekodi walibakiza pale, lakini ndio ilikuwa albamu yetu ya kwanza kihistoria.
Hakuna nyingine ambayo ilifuatia ambayo ikatoka vizuri?
Hapana, tulikwenda pia Mwanza tukafanya albamu ya pili ya audio. Zote hizi ni audio tangu ile ya kwanza na mpaka saa hii ninayokueleza ya Mwanza ilikuwa pia audio, lakini pia nayo haikutoka vizuri. Na albamu ya tatu ilikuwa double. Ilikuwa double ni ile ya Dar es Salaam ambako tulifanya double. Moja tukawa tumeita Chikiza. Ni albamu moja, na nyingine tukawa tumeita Siku ya Kiama. Kwa hiyo ni kwa mkupuo tukafanya mbili, na mwishowe ndio tumefanya hii pia ya Nairobi ambayo tunategemea itatufikia hivi karibuni, ingali kwenye kazi.
Albamu mbili zote hazikuweza kuzaa matunda, moja ambayo mlitolea Nairobi, nyingine mkatolea Mwanza. Nini ilikuwa sababu ya kusababisha albamu zisifikishe malengo zaidi?
Yeah, of course tatizo liko kwenye uwezo. Tunatumika kwenye mazingira magumu ya hali ya ukimbizini na miundombinu yetu inakuwa haina uwezo wa kujiendeleza, na pia utaelewa kwamba kwa sababu hatuna watu wa kutusaidia, hatuna ma sponsors, ma supporters.
Support.
Kwa hiyo tunachangia kwa kile kidogo kidogo ambacho tunakipata katika maisha ya ukimbizi kwa kutaka kujiendeleza, lakini akitufikishe kwenye malengo ambayo tunatarajia. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo. Tatizo lipo kwenye hali ya kiuchumi. Hali yetu inazorota kwa sababu ya hali yetu unayoijua, ndugu mtangazaji.
Vizuri sana. Ulisema kuna albamu ambayo mmekwenda kuitoshea Dar es Salaam ndo ambayo ilikwenda vizuri, ambayo mlitoa albamu mbili kwa mkupuo. Moja kama ulivyosema ilienda kwa jina la Siku ya Kiama, nyingine ndo jina limeniponyoka.
Chikiza. Chikiza.
Chikiza. Okay, katika zile nyimbo ambazo zilikwenda kuharibika Nairobi na Mwanza, hamjazichukua kwa kuenezea hizi ambazo mlikwenda kutoa huko Dar es Salaam?
Yeah, nilisema kwamba zinaomba ufuatiliaji, na ufuatiliaji kwenye studio inaomba pia pawepo na uwezo kuwe supporters ambao wanaweza kutusaidia kujiendeleza ili tuweze kufanikisha malengo tuliyojiwekea kwa kufanya albamu hizo. Lakini mpaka sasa hivi zinaendelea kubaki kwenye studio. Ile ya Nairobi tunaamini kwamba inaweza kuonekana.
Ilikuwa mwaka gani?
Itakuwa katika mwaka wa 2000 naamini kama na moja, 2000 ya 2000.
Siku ya Kiama ilitoka mwaka gani?
Na Siku ya Kiama tulitoa kwenye mwaka wa 2006 7 6 7, Na hiyo tulitoa, tuliduplicate kanda ndogo. Kwa hiyo tukawa tumezigawa kwenye vituo vyetu, lakini kwa sababu zilikuwa ndogo hazikuweza pia kuzaa matunda mengi kama tulivyotarajia. Kwa hiyo ikawa imebaki hivyo. Lakini albamu ya Chikiza bado ipo, haijakuwa duplicated, zile kanda zake ipo, na tunachunga master CD yake. Na ni kama nilivyokueleza kwamba tatizo lipo pale ambapo uchumi wetu unakuwa mdogo.
Asante sana. Ulisema mko vituo mbalimbali. Kongo kuna Alleluia, Malawi kuna Alleluia, kambini kuna Alleluia. Lakini Alleluia ambaye imechukua sifa nyingi sana ni hii ambayo ipo hapa kambini. Ipi siri yenu ya mafanikio?
Kusema kwamba hii ndio inachukua sifa sijui, inalingana na wewe mtazamaji, sijui unayetusikiliza ndio unaona sifa ziko wapi, lakini sisi tunaamini kwamba tunatumika kazi ya Mungu na ni Mungu mwenyewe anajua ni wapi ambapo watumishi gani wanatumika vizuri. Maana sisi hatuangalie sifa kwa watu, tunaangalia kile ambacho kitampendeza Mungu. Na pia unasema mbinu gani tunazozitumia ikiwa kama kutakuwepo na sifa, kwa sababu sisi hatuamini kwamba tunasifika huko, hapana. Lakini tunaamini tunamtumikia Mungu na ni Mungu mwenyewe anaweza kuappreciate kazi yetu kama ni nzuri, kama si nzuri, ni Mungu. Lakini sisi Nyarugusu tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu kila siku yetu ni siku ya maombi, tunatumika kazi pamoja na maombi. Tuna mpaka hivyo jengo la sifa na maabudu ambao kila siku tunakutana tunaomba Mungu mbele ya kutumika kazi zetu, na hilo ndilo labda jambo pekee ambalo tulilonalo hapa tofauti na makundi mengine ambayo yapo, lakini wengine wanaomba huko. Yeah.
Kwa siri yenu ni maombi.
Yeah, serious.
Okay, kabisa John.
Yeah.
Ulisema kundi lilianza miaka ile ya 88. Ulianza kuimba ndani ya kundi hilo ukiwa na miaka mingapi?
Ya kundi limeanza nikiwa Mwamsombo. Nimeanza nikiwa pale, wote tukiwa Mshimbaki, tukiwa tunaimba, lakini mimi sikuweza kuimba kwenye group Alleluia, lakini nimeanzishwa nikiwepo. Kwa hiyo ninalifahamu kabisa vizuri. Na ni hapa tu mwaka 2005 nikiwa sasa ni mkimbizi ndio nimeingia kwenye kundi, na ni kama vile kila mtu alikuwa ana siku yake ya kuitwa. Mwito wangu umekuja kwenye mwaka wa 2005 nikiwa sasa mkimbizi.
Okay, kipindi hicho ambapo ulikuwa bado ukitazama tazama, bado kuna baadhi ya wengine ambao uliwahi kuwaona pale na mpaka sasa umewakuta na hadi sasa bado wapo katika grupu la Alleluia.
Yeah, na niseme nihakikishe kwamba wapo baadhi ninatumika nao na wengine hawapo tena sehemu. Kama hapa hivi utamwona ndugu Asakia pale, nimemkuta mmoja wa wale wa zamani kabisa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Okay, hivi unaweza ukaimba kidogo kuhusu wimbo?
Ndio,
Imba kidogo, piga vocal moja.
kidogo tu kama mstari mmoja. Siku ya kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana, siku ya kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana. Wimbo unaenda hivyo.
Oho. Okay, siku hizi kuna wamechange uimbaji, kuna nyimbo zingine ambazo zimekuja. Hebu sikiliza kwanza, alafu unakuja kulinganisha na hizo ambazo walizozitoa awali. Unakwenda kwa jina Fadhili Zake. Umeusikia? Hebu tuambie unaulinganishaje na uimbaji ule wa kale?
Uimbaji huu wa sasa hivi na wakale kuna utofauti sana, kwa sababu unajua utofauti wa uimbaji unategemeana na mtunzi.
Ndio.
Ya mtaalamu aliyekuwa anatunga zile za zamani siye anayetunga za sasa hivi. Jamaa yupo sasa hivi yuko nchi za wazungu huko, lakini Hizi za sasa hivi ni nzuri, lakini haziwezi kuwa nzuri kama zile za mwanzoni.
Kwa upande wako ni kipi unawaambia wanaokutazama kwa sasa hivi, wapenzi wa Alleluia?
Ndio. Wapenzi wa Alleluia wasisahau zile nyimbo za zamani zilizopita.
Haya, asante sana. Unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina yangu naitwa Malaki Lumona au niite Kaskile.
Haya, asante. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda vipi?
Ndio na
Unasikiliza wimbo gani hapo?
wafela ale mto wa
Hebu tuambie vipi, umekwenda vizuri?
ya wimbo ulinifurahisha sana.
Vipi, umekuja kusikilia hapa au kuna siku ushawahi kusikia?
Nishawahi kusikia sehemu ya ulifurahisha maana yake.
Uliupendaga? Kwa lipi? Wow. Ni group Alleluia bila shaka ambao wameimba huu.
Ndio
Kuna wana utunzi mwingine ambao uko tofauti na huo. Vipi huo ambao umeanza na huo awali, upi ambao unaona ni mzuri zaidi?
tukisema huu wa zamani ndo mzuri zaidi.
Oh. Haya, asante sana. Unaitwa nani?
Janet Yoel.
Asante. Tulikuwa tunataka tujue wewe kama shabiki wao, maana umesema wewe ni shabiki wao toka kipindi kile mpaka hivi. Je, zile nyimbo zao zile za kale na hizi za sasa, wewe kama shabiki, hebu linganisha kidogo hapo.
Kwa siku za nyuma walikuwa wanaimba vizuri na kwa sasa wanaimba vizuri, lakini kuna utofauti fulani.
Uko wapi?
Utofauti nafikiri katika kufikiria kwangu nahisi kuwa utofauti upo kwa upande wa walimu. Unajua walimu waliokuwa wanaandaa nyimbo za siku hizo za nyuma na wa sasa wapo tofauti, ni walimu ambao wapo tofauti tofauti. Kwa hiyo na nyimbo zote zinakuwa zipo tofauti, na unajua ubora wa uimbaji, nyimbo zinakuwa zipo namba moja. Yeah.
Kwa hiyo walimu ndo sababu. Hivi bado unaipenda kama vile ulivyokuwa ukiipenda kipindi kile?
Naipenda sana.
Kipi ungewashauri?
Nawashauri tu wazidi kuboresha, unajua kazi ya Mungu na maombi, wazidi tu kutengeneza tengeneza vizuri, mambo yatakaa vizuri.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Naisia Peter Metusela.
Okay, asante bwana. Endelea na safari yako. Mungu akubariki.
Haya, asante.
Mi kwa majina naitwa Neema Abedi Tagroba.
Tagroba Neema Abedi.
Eh,
Jina nzuri sana mbona. Eh bwana, vipi wewe unafahamu group Alleluia?
ndio nafahamu.
Kuna maana na wewe ni mwimbaji.
Ndio ni mwimbaji kabisa.
Wewe ni shabiki wao?
Mi shabiki wao tena sana, japo sio kabisa la ni sana.
Siku hizi wanaimba kama praise, wewe kama shabiki vipi unafurahia jinsi wanavyoimba?
Kuimba kwao kwa sasa hivi ndio nafurahia kwa maana wanaimba vizuri.
Na vipi kipindi kile cha kale, kipindi wanaimba nyimbo zile za Poso, Siku ya Kiyama na nyingine. Ukichukua zile nyimbo na hizi za kisasa ukaziweka zote sehemu, zipi ambazo ulikuwa ambazo ziuaga zinakuvutia zaidi?
Kusema ukweli zile nzuri kabisa zilikuwa za wakati ule ambao unapita, ila kwa sasa ni nzuri, ni nzuri nazo siwezi nikadharau, nazo ziko vizuri.
Okay, mtazamaji, nakwambia ni hatari. Wengi wanatamani uimbaji wa kale urudi. Sijui wewe unatuambiaje. Ngoja kwanza nimuulize tena. Ulisema jina nani?
Neema.
Neema. Okay. Angekuwa wewe ndo mwalimu, ungetamani kile kipindi cha zile nyimbo ambazo zilizokuwa wakiziimba kipindi kile ndio tena ungezianza kwa sasa? Maana na wenyewe walidai kuwa au wanasema kuwa mambo yanakwenda na wakati. Kwa sijui wewe kama vile ungepata bahati ya kuwa mwalimu, ungekirudisha kile ule uimbaji wao wa kipindi kile au vipi?
Kusema ukweli, kuanza mtu kuwa mwalimu wa kundi kabisa ni kufuatana na utungaji wako wa nyimbo.
Ndio.
Kwanza wale walimu wa zamani na wa sasa hivi wapo tofauti. Wale wa zamani walikuwa na ile kawaida yao kutunga nyimbo za kama jinsi tulivyokuwa tunasikia, ila kwa sasa nao wana staili zao. Yaani tuseme kwa jinsi walimu wanaingia ndio jinsi navyo nyimbo zinaendelea badilika badilika. Hatujua mbeleni nao itakuwaje, kuna wengine walimu wataibuka nao watafundisha staili nyingine. Kwa hiyo hatuwezi tukajua. Yaani kufuatana na walimu vile wanavyoingia.
Vizuri sana. Nini ambacho ungewashauri wewe kama vile shabiki?
Mimi cha kuwashauri ni kwamba tu wazidi kuimba ndio, na wazidi kumwomba Mungu sana kutengeneza maisha yao. Kama nahisi nao pia nao wanatamani kurudi katika wakati wao ule wa zamani, wanatamani kweli. Ya tuseme kama Mungu hajapenda hajaruhusu, ila Mungu akiruhusu ni kufuatana na maombi yao tu na kuzidi kumwomba Mungu watarudia.
Okay, Neema ni mwimbaji, hebu tumwambie atuimbie kavesi kidogo kwa wimbo ambao wimbo wote tu ule wa Haleluya.
Jamani, mimi sijui kuimba, labda nipe kucheza.
Ukicheza utacheza.
Nitacheza.
Imba tu. Okay, hapa ninaye mama ambaye alikuwa kijana enzi hizo na sasa hivi kama unavyomuona ashakuwa mama wa makamu. Habari za hivi?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamida Pendeki.
Hamida Pendeki, unaifahamu group Haleluya?
Naifahamu vizuri.
Unauonaje uimbaji wao wa kipindi kile na huu wa sasa?
Kipindi kile walikuwa na uimbaji mzuri sana. Sio kama huu.
Tofauti na huo. Huu wanaimba wanasema kuwa wanaenda na jinsi mambo yanavyozidi kwenda, maendeleo ya nani ya uimbaji. Kipindi kile walikuwa wakiimba sebene, wanasema trois carré, wengine majina yao tofauti tofauti ambao wanayajua wa uimbaji. Kwa hiyo uimbaji ule na huu wa sasa, ungewashauri kitu gani?
Mimi kama ushauri wangu ningewashauri wachukue ule uimbaji wa zamani, kwa sababu ule uimbaji wa zamani ulikuwa uimbaji bora, walikuwa wanajituma, walikuwa wanaimba vizuri, walikuwa wanapiga sebene nzuri, yani walikuwa wanajituma kabisa. Lakini kwa sasa hivi wapi? Yani wanalelemaa, wanazidi wanashukashuka viwango.
Unadhani kubadilika kwa kondikta wao au tuseme kondi ndo chanzo cha wao kuingia katika staili nyingine ambao wameichukua?
Naona kuingia kwenye staili hii ina usababisho kwa sababu wale wa zamani wote wengi wamesharudi rudi manyumbani, wengine wameshaenda manchi ya tatu. Sasa hawa wameshakuwa wachipukizi, ina maana wale wa zamani wameshaondoka, wamebaki tu mmoja mmoja, na wale mmoja mmoja na wenyewe wamesharudi rudi nyuma kwa sababu ya uimbaji wao wa sasa.
Aha. Lakini kipindi hicho na wewe ulikuwa unatamani kuwa na waimbia.
Ndiyo.
Baada ya kuanza staili zao kama za praise ndo ikakusababisha urudi nyuma.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu gani? Kile kipindi chetu sisi nilikuwa nikingali msichana kabisa, lakini niliona siwezi kuchukua vitu viwili. Nilikuwa na uimbaji wa kanisani, niwe na tena kwenye ubendi, vikawa vinanishinda, lakini tulikuwa tunajumuika tukiwaangalia pale.
Aha. Nini ambacho unaweza ukawashauri?
Mimi nawashauri tu wachukue ule uimbaji wa zamani, kwa sababu wale hawajafa wapo. Wapo, wakiwasiliana tu watarudi kwa kile kipindi cha nyuma.
Haya, asante sana. Mungu akubariki.
Haya baba.
Asante, mchana mwema.
Haya, na kwako pia.
Ngoja nikuache nyumbani kwako hapa.
Sawa sawa.
Bwana, mambo vipi?
Safi safi, yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda. Wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi nina majina mengi, lakini na jina ambalo limejulikana sana ni Mudimbe.
Mudimba.
Yeah.
Okay, shukrani. Bwana, hebu tuambie kidogo kuhusu Haleluya ya sasa na ya ile ya kipindi kile.
Kipindi kile cha wakati gani labda?
Miaka 90 ile.
Sababu unaposema kipindi kile, vipindi ni vingi
Kabla ya 2017.
kabla ya 2017.
Maana albamu yao walitoa 2017.
Sawa, naikumbuka vizuri.
Uswesele Machini. Okay.
Kwa mtazamo wa haraka haraka, unajua kila mtu, kila shabiki ana sababu ya kuwa shabiki.
Ndio.
Ili uitwe shabiki wa Yanga, kuna mchezaji yawezekana au umependezwa sana na ile sare, kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini mimi kweli kweli ni shabiki kabisa wa Haleluya kwa siku nyingi sana toka enzi hizo za nyuma walipokuwepo waimbaji wengi maarufu kama vile Omanya, walikuwepo akina Amigo Josephat,
Yeah.
na wengine ambao wamekwisha kupita kama vile Gerard alishaka fariki, lakini hao wote walikuwa ni wanabendi wa Haleluya na walikuwa waimbaji wazuri sana. Kipindi kile walikuwa wanaimba vizuri kwa sababu wao walikuwa bendi ambayo inaimba mfumo au mtindo wa nyimbo zile za sebene, na unajua Wakongo wanapenda sebene sana.
Okay, yeah, nakumbuka.
Lakini kipindi hiki ambacho wamekuja baada ya kupiga hiyo albamu yao ambayo inasema
Kweli. Uswesele Machini nafikiri.
Poso Ishile Machina na ile ingine ya kipindi walipoimba na kina Zai siku ya Kiyama, ni kipindi ambacho walikuwa vizuri sana, kwa sababu kwenye ule Mfumo ambao walitumia, staili ambazo waliimba zilikuwa tofauti tofauti. Walipiga sebeni zilikuwepo, walipiga nyimbo za taratibu zilikuwepo, rumba zilikuwepo. Lakini kipindi hiki ambacho tunaishi kwa leo pia ni kipindi kizuri, sijasema ni kibaya kwa sababu bado wanaimba, ila yani ile nguvu ambayo walikuwa nayo sijui imetokana na nini. Lakini ninachojifunza sana, kuna mapungufu kidogo ambayo yamejitokeza wakati ametoka Omanya ambaye alikuwa mwalimu pale. Yani kweli kweli tuliona kama vile kuna mporomoko fulani, kwa sababu ule muundo wa zile nyimbo ulipotea. Sasa hivi ukiangalia sana wamebaki kwenye mtindo wa nyimbo za praise and worship. Wamepoteza ile toni ambayo walikuwa nayo ya kuimba, na sasa hivi wameanza kuiga. Ina maana sio waimbaji sasa hivi ambao wanaimba kwa kujiamini, wanaimba kwa kuiga na waimbi kwa sababu ya kutengeneza kitu kipya.
Okay, unafikiri Omanya ingelikuwepo mpaka sasa ule mfumo ungeliendelea tu?
Kwanza ni mlaumu kidogo kwa sababu siku zote asingekuwa mwalimu pale, na alijua vyema kwamba atatoka siku fulani na ataenda nje ya ile kundi. Sasa alishindwa kuona lile mapema na kuandaa mtu mwingine ambaye angeenda na ule mfumo ili kwamba kundi liweze kuendelea viwango. Yeye kidogo alikuwa mbinafsi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi, yani uimbaji wa Haleluya unakuwa leo unaweza ukakuta wanaimba wako kwenye hii level, wakawa wameshuka level, yani wanakuwa wapo wapo, yani hawaeleweki eleweki vile. Hasa hasa wamepoteza mtindo au mfumo wa staili zetu za Kikongo. Unajua Wakongo wana staili za kuimba sana sana, wanapenda nyimbo zile ambazo
Sasa sebe
yani mtu anaposikia wimbo anahisi kucheza vile. Lakini sasa hivi wanaanza kuimba kama mtu asinzie, sijui mtoto alikuwa analia alale vile. Kwa hiyo huo mtindo kidogo pia unabariki kwa sababu tunampa Mungu utukufu, lakini kwa sisi mashabiki tunasikia kama vile yani raha imepotea, mvuto haupo.
nne hawajawapa raha,
Yani hata kwenye concert wakiandaa concert sasa hivi mimi
kisa ni shabiki tu.
yani naenda kwa sababu ya ushabiki, lakini tayari ninajua kwamba kuna mapungufu kidogo ambayo yamejitokeza.
Vizuri sana. Ni kipi ambacho ungewaelezea uongozi wao?
Ningeomba uongozi ujifunze mbinu za kurudisha kwanza ule uimbaji, aina ya ule uimbaji ambao ulikuwepo mapema walipoimba kwenye ile albamu ya Siku ya Kiyama. Ule wimbo niliupenda sana. Siku ya Kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana. Huo wimbo ni wimbo kwenye hizo staili, wakirudi huko watakuwa wameenda vizuri zaidi, na mashabiki ambao walikuwa tayari wameshawakimbia watarudi.
Mambo yatakuwa mazuri.
Nina uhakika huo kwa sababu yani bado nafasi ipo, ila wajitahidi, warudilie, wakumbuke ni wapi walipoangukia ili waweze kutengeneza vizuri na mambo yataenda vizuri zaidi.
Ndio. Okay, vizuri sana. Kwa kumalizia malizia, hebu wakumbushe tena jina lako. Ulisema unaitwa nani?
Mimi nimesema nina majina mengi. Jina langu kabisa la kwanza naitwa ni la Kibembe Pendelelo wa Miss Nondo, jina ambalo ni maarufu sana Mudimbe. Ukiangalia hata kwenye YouTube kuna nyimbo nyingi ambazo nimeimba, utakuta pale Hamisi Mudimbe. Ukienda kwenye akaunti ya Saint Stephanie, ukiandika Saint Stephanie utakuta nyimbo pale. Kuna wimbo ambao unasema Mungu kwetu ni kimbilio, utaweza kuangalia pale.
Kumbe pia wewe ni mwimbaji eh?
Ndio,
Okay, Mungu akubariki sana. Shukrani kwa muda wako.
asante sana. Amina.
Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, mengi umekwenda kuyasikia kutoka kwa mashabiki wa Groupe Alleluia. Kwa hiyo twende sasa tukawasikilize na wao ni kipi ambacho wanakizungumza na haya ambao wamekwenda kuyasikia hapa kutoka kwa mashabiki wao. Je, watayafanyia kazi? Vizuri sana, usiwahi kutoka kwenye TV yako eh? Usikose kulike na kusubscribe channel yako ya TTV. Okay, twende pamoja. Okay, vizuri sana. Katika ule uimbaji kuna wengi wanalaumu kuwa uimbaji wenu ule wa kale na wa sasa umebadilika. Nini tatizo?
Ya, uimbaji unaweza kubadilika. Sio kwamba uimbaji ukianza unaendelea hivyo hivyo, unaweza kubadilika kwa sababu unajua kuimba ni ufundi na ufundi huo unabadilika. Ya, hujabadilika kwamba tunaimba tofauti na tulivyokuwa tunaimba, lakini style za kuimba zimekuwa zimebadilika na tumejijengea style mpya kwa maeneo yetu ambayo tumeona kwamba inatusaidia kuendeleza uimbaji wa aina hiyo.
Asante sana. Mashabiki wenu watarajie kipi kutoka kwenu kwa sasa hivi?
Ya, ni kwamba mashabiki wetu sisi tupo kwa ajili yao na tunaendelea kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na hivi punde tu tunasubiria kwamba tupate albumu ya kuenea ya video, maana hii ya mwisho ambayo iko Nairobi tunaitegemea kuja, tunatarajia kuja kwa miezi itakayokuja hapa karibuni. Kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi wa kanda hiyo kwa siku hizi za usoni.
Vizuri sana. Mashabiki wenu walitaka kupata kidogo kuhusu hii albamu yenu ya 2006 2007 ya Siku ya Kiyama. Mnaweza mkatuimbia kidogo au mtachagua nyewe wenyewe wimbo ambao mtakatuimbia, mpige kwanza kapela fulani hapa tusikie masauti jinsi ilivyo nyororo.
Ya, hiyo ina depend na mwalimu wa nyimbo.
Yuko wapi?
Yeye ndio anajua kama timu yake iko fit kwa kuweza kuimba au hapana. Wimbo gani utaimbwa ni yeye, ni ofisi yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuongea kitu.
Okay, mwalimu yuko wapi mwalimu? Asakia.
Naam.
Bana, hebu tuambie ni wimbo upi ambao mtakaotuimbia sasa hivi? Wengi walitaka albamu ile ya 2007.
Kwanza nakushukuru sana kwa ajili ya interview, na kuhusiana na hilo swali, ni wajibu wetu kuimba na tunawajibika kuimba.
Ndio.
Isipokuwa kwa muda huu yamkini tunaweza tukaimba na watu huku wakadadisi mengine kulingana na maandalizi.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo kuimba pia inaendana na maandalizi.
Okay.
Lakini katika nyimbo ambazo tunaweza tukachagua, Alleluia haina nyimbo tu za Dar es Salaam au za 2007.
Okay.
Tunazo nyimbo nyingi ambamo kuna mmoja tunaweza tukachagua na tukaimba zote nyimbo za Alleluia.
Aya, chagueni basi hapa mupige hata verse moja tu itakuwa imetosha.
Nashukuru sana.
Aya, kazi kwenu. Okay, mtazamaji wa TTV, tusubiri sasa tusikilize kapela ambayo inatoka kwa wana Alleluia. Okay, karibu.
Siku ya Kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana, siku ya Kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana, siku ya Kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana. Tujihadhari, tusiaibike, tujikaze, tusiangamie. Tujihadhari, tusiaibike, tujikaze, tusiangamie. Siku ya Kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana, siku ya Kiyama, siku inakuja, siku ya Bwana, siku ya Kiyama, siku inakuja.
Naam, asante sana kwa nyimbo ambazo mmekwenda kutuimbia. Tujipongeze kidogo kwa makofi jamani. Okay, vizuri na asa kuna wimbo mwingine mpya ambao unaweza ukaweka hapa kipande kidogo cha hii ambayo mnakwenda kurekodi ili mashabiki wenu Watarajie kupata kitu kipya ambacho kinakuja. Wadokeze kidogo tu.
Tunaweza kwa sababu ndio majukumu yetu.
Kipo tayari.
Ndio.
Achagueni basi katika zile nyimbo ambazo mnazo. Ni album ambayo inapatanisha vibwagizo vingapi?
Ni albamu ambayo ina nyimbo 8.
Nyimbo 8.
Yeah.
Katika hizo 8 ni ipi ambayo imepeleka sana album?
Katika nyimbo sisi wanakundi niseme huwa hatujui sana wimbo ambao unaweza ukabeba album. Kwa sababu tunapoteua nyimbo tunateua kana kwamba hizi nyimbo ni mmoja uko sawa na mwingine. Pale kulinganisha kwamba huyu ndo umefunika mwingine, yani pale mashabiki sasa ndo wanajua huu hapa ndo una shamiri zaidi au ndo una muondoko mzuri zaidi.
Hivi album inakwenda kwa jina gani?
Albamu yenyewe bado iko studio hii ya mpya, tofauti na zile zingine ambazo tuliingiza 2002, 2005, 2007.
Tunasema hii mpya hii.
Hii mpya ndo maana nasema kwamba bado iko studio na bado hatujakaa vizuri kuweza kuchukua jina ambalo litaendana na albamu hii.
Kwa jina mjaipa. Wakitupatia basi hata kapela kidogo tu watu wasikie. Mashabiki wenu wasikilize kitu ambacho kitakachozaliwa.
Asante sana.
Mpaka mtoto bado hajapewa jina.
Mataifa yote shangilieni, ukombozi sasa umetujia, tuimbe sote haleluya, tumekombolewa, tuimbe sifa, Hosiana mwana wa Daudi. Mataifa yote shangilieni, ukombozi sasa umetujia, tuimbe sote haleluya, tumekombolewa, tuimbe sifa, Hosiana mwana wa Daudi. Mataifa yote shangilieni, ukombozi sasa umetujia, tuimbe sote haleluya, tumekombolewa, tuimbe sifa, Hosiana mwana wa Daudi.
Na mtazamaji wa TTV, tayari umekwisha kwenda kuburudika na vibwagizo mbalimbali ambavyo vimepigwa kwa mkato. Okay, John Atanda. Huo wimbo ambao mlitoa, hii album ambayo mlitoa katika miaka ya 2007, ikiwa uchumi utakaa vizuri au mkipata sponsors wazuri, mnaweza mkatoa video.
Yeah, albamu zote, sio tu ile ya 2007, albamu zote ambazo tumeziimba kwenye audio tunatarajia tukiwa na uwezo tuzitoe kwenye video, na hata albamu ambazo zitakazoendelea.
Okay, vizuri sana. Wanaokutazama ni kipi ambacho ungewaambia?
Wanaonitazama nataka tu niwaambie kwamba tuko njiani na tuko nao pamoja kwa ajili ya safari ambayo tunaiandaa wote. Unaelewa kwamba wote tu wanadamu ni kama maua, siku moja yatanyauka. Lakini wale walio ndani ya Yesu ambao wanakaa pamoja na Yesu katika safari yao, tutafikia lengo, tutafikia vision.
Yeah, ni kweli watu wengi wanaongea mengi kulingana na tunapatwa na changamoto nyingi. Tunajiuliza sisi wana Haleluya kama ni kutupenda zaidi, kwa sababu maneno yanakuwa mengi. Haleluya imekufa, Haleluya sijui iko kimya sana, Haleluya sijui ndo imerudi nyuma, lakini tuko njiani na kazi zetu yamkini hatujasikika na hatujawahi kuonekana kwa namna ya kuonekana kwenye runinga, yani kwenye video.
Lakini ingekuwa kwamba kazi zetu zimeshaanza kuonekana kwenye video, kwenye YouTube, wangekuwa wanasema kwamba Haleluya inaishi. Na ndio maana tunasema kwamba Haleluya tuko njiani, na kwa pamoja na Mungu, kwa msaada wa Mungu tuko kwa kasi kabisa.
Okay, kwa kumalizia malizia, ni faida zipi ambazo umekwisha zipata katika kundi lenu hili la Haleluya?
Katika kundi la Haleluya kibinafsi, kwa sababu mtu anaweza akabarikiwa kibinafsi kwa njia moja au nyingine, lakini kupitia mimi nimeshashuhudia mengi sana, na kama alivyoongea kiongozi kwamba Haleluya Nyarugusu tumebezi sana katika masuala ya uombaji, na maana hatuwezi kuimba pasipokuwa na vipindi vya maombi, kuwa na vipindi vya kuweza kufanya mifungo kavu au ya kawaida. Na hivyo katika vipindi vyote hivi vya maombi na huku tukiimba, nimeshuhudia mengi, baraka nyingi ambazo mimi binafsi nimebarikiwa na Mungu.
Kitu kingine nimuongezee mwalimu ni kwamba Haleluya hatubezi tu kwa kuimba, sio tu kundi la kuimba. Tunaelimishana neno la Mungu, tunafanya semina. Kwa hiyo kwa kukuza vipaji vya vijana, vya waimbaji, tunafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo pia tunakuza vipaji vyao katika uimbaji. Kuna wengi ambao walikuja wako kama hivyo hivyo, sauti hazipangi kama ulivyotusikia, wengine walikuwa wako ovyo kabisa, lakini kisha kufanya kuingia kwenye kundi pamoja na msaada wa Mungu na ufundi waliopewa, vipaji walivyopewa walimu, kwa hiyo wanajithatiti kila wakati, na tunategemea kwamba tutakuwa na makundi ya vijana ambao wanaimba vizuri na wanafanya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo mahali kokote.
Bado anatafuna.
Alipoongea ni kweli kwamba Haleluya tuko njiani, na mwaka huu tutajaribu kupanua wigo la huduma zetu kwa sababu ya kutoka sehemu na kwenda sehemu. Ya tuna mpango huo, lakini inahitaji maombi na inahitaji msaada pia wa aina yoyote.
Kwa kumalizia tu mtumishi, kwaya Haleluya ishawahi kutoa mwimbaji akaenda ng'ambo na akawa anaimba nyimbo zake binafsi na akawa ni akatoboa akafanikiwa kimaisha zaidi?
Wanaokwenda ng'ambo ni wengi, na ni moja ya baraka zetu pia kwamba waimbaji wakitoka kwenye uimbaji wetu tunawaona wakifanya makundi mengine hata mengi huko, wakiwa walimu wa makundi mengine. Hiyo ni kitu ambacho Mungu ametutendea. Na kuna wale ambao pia wanaimba nyimbo zao huko ambao tuliimba nao, wanarekodi, wanafanya vitu vyao huko.
Naam, asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa kweli muda ndio hivyo tena umekwisha anza kutushika kidogo. Kutokana na hivyo mengi umekwenda kuyasikiliza kutoka kwa wana group. Hawa ndo waimbaji wa group Haleluya na mwalimu wao huyo hapa, mwenyekiti kama ndio ambavyo unamuona hapo. Hii ni TTV Tanganyika kambini Nyarugusu, ambapo ulikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela. Tulikuwa tuko hapa bado tunaandamana na group hili, lakini kutokana na hivyo muda ndio hivyo tena. Kwa kumalizia na kwa kufika mwisho, tuchague wimbo ambao tutakao play ili iwe baraka kwako mtazamaji. Usikose kulike na kusubscribe channel yetu ya Tanganyika TV. Asante, bye bye.